Habari gani mwanafamilia Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Unakumbuka kwamba siku ya tarehe 8 Machi mwaka 2024, siku hii ya leo ama tarehe 8 ya kila mwezi wa tatu huwa inakuwa ni siku ya wanawake duniani. Najua unaifahamu vizuri kabisa kwamba huwa tunaadhimisha uwepo wa wanawake duniani. Haijalishi huyu ni aina gani, ni mdogo ama ni mtoto, ila ni mwanamke. Kwa hiyo huwa tunaheshimu kwamba hii ni siku maalum kwa ajili ya wanawake duniani. Na ikumbuka kwamba mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema amefika pale maeneo ya Dodoma kwa ajili ya kuweza kuhakikisha basi anaweza kuadhimisha siku hii pamoja na wanawake wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bawacha. Sasa Baraza la Wanawake la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bawacha leo Machi 8, 2024 wameandamana kutoka soko la kisasa la Machinga hadi ukumbi wa Chuo cha Biblia uliopo Mipango jijini Dodoma, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani. Sasa maandamano hayo yalimepokelewa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe na viongozi wengine wa chama hicho. Katika maandamano hayo yaliyopita barabara ya Arusha, wanawake hao walikuwa wamebeba mabango yenye ujumbe mbalimbali ikiwemo wa madai ya katiba mpya. Ikumbuke kwamba Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimekuwa na utaratibu wa kuweza kufanya maandamano ambayo maandamano hayo yamekuwa ni ya amani kabisa, ambayo yalizinduliwa tarehe 24 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 katika jiji la Dar es Salaam, ambapo yakiongozwa na mwenyekiti Freeman Mbowe pamoja na makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Lakini pia ikawa ni muda mzuri pia wa kuweza kutangaza maandamano ya awamu ya pili ambayo yalianza katika jiji la Mwanza, baada ya hapo yakafanyika katika jiji la Mbeya, lakini pia jiji la Arusha ikawa ndio hitimisho kwa awamu ya pili, ambapo hapo hapo wakasema kwamba kuna azimio la Mtwara, na Mtwara akatoa azimio pia la kusema kwamba ndani ya wiki moja kati ya hizi siku ambazo zinafuata basi watafanya maandamano ya nchi nzima wiki moja. Kwa hiyo tusubiri haya tuone namna ambavyo maandamano haya yameendelea kuweza kufanyika kwa njia ya amani. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.